الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. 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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi al-ghurr al-mayamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd, يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان يفرح بهما، فرحة عند إفطاره وفرحة عند لقاء ربه بصومه. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rehema na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, najusia nafsi yangu pamoja na kusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambayo kwamba mumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa, wala musife ila mufe katika hali ya Uislamu. Wapendwa katika imani, jana na juzi ilikuwa tunasema Ramadhani, leo tunaita jina lingine tunasema ni Shawwal. Ramadhani imeisha. Wapendwa katika imani, tulifunga kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulisimama kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulikesha kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulifanya kila ambalo kwamba ni jambo zuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapendwa katika imani, mwezi wa Ramadhani Umeisha, lakini Ramadhani bado inatakikana ibaki katika maisha yetu. Mwezi wa Ramadhani ushapita, lakini mwezi wa Ramadhani umekuja kwetu sisi ni kama madrasa. Mwezi wa Ramadhani umekuja kwetu sisi ni kama riha. Mwezi wa Ramadhani umekuja kwetu sisi kutupatia mafunzo, kututoa katika maisha ambayo kwamba tulikuwa nayo laala mabaya, tukaelekea katika maisha mazuri ambayo kwamba yanamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi maisha hayo ambayo kwamba, mafunzo hayo ambayo kwamba tuliweza kuyachukua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hayo ndiyo mafunzo na hayo ndiyo maisha ambayo mimi na wewe waumini tunatakana tuishi katika mfumo huo. Kwa hiyo Ramadhani isiishe katika maisha yetu. Tuwe tunasema tu mwezi wa Ramadhani umeisha, lakini katika maisha yetu, hali zetu, vitendo vyetu, tabia zetu, bado tuko ndani ya Ramadhani. Salafuna saleh wao walikuwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa muda miezi 6, Mwenyezi Mungu awakubalie funga yao, Mwenyezi Mungu awakubalie amali zao, Mwenyezi Mungu awakubalie khairati zao walizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miezi 6 ikiisha, miezi 6 inayofuata wanamuomba tena Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie waifikie au waufikie mwezi mwingine wa Ramadhani ambao uko mbele yao. Angalia hapo tayari mtu amejifunga katika mwaka mzima katika akili na kufikiria mwezi wa Ramadhani. Angalia mtu atakuwa anaishi katika maisha gani? Iwapo tutaweza kulifanya hili katika miezi iliyobakia mpaka Ramadhani itakapofika, itakuwa tumefaulu pale alipolenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo ni nini la kufunga mwezi kamili? Laalla tutaenda tubadilike tabia zetu, ziwe ni tabia za uchamungu, ziwe ni tabia za kumfurahisha Allah, ziwe ni tabia za kumfurahisha Mtume Muhammad, ziwe ni tabia zitatufurahisha sisi kwa sisi, ziwe ni tabia zitamfurahisha jirani yako, kiasi ya kwamba mpaka jirani yako, rafiki yako, bosi wako, mfanyikazi mwenzako asema kweli Ramadhani ilikuja ikafanya kazi nzuri. Watu wanataajab, huyu bwana kabla ya huu mwezi alikuwa mtu mwingine, mbona sasa hivi amekuwa mtu mwingine? Iwe imekubadilisha au iwe imetubadilisha saumu yetu tuliyofunga. Mwezi wa Ramadhani huo umetubadilisha sote bilkulli, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao kwamba wamebadilika katika tabia yake nzuri, tumeelekea katika mfumo anaotaka yeye na unamridhisha yeye. Wapendwa katika imani, Ramadhan imeisha. Leo tunasema ni Eidul Fitr. Leo tuko katika Eidul Fitr. Hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha samu shahra Ramadan, anna an-nabiy alayhi salatu wasalam qala idha samu shahra Ramadan wa kharaju ila 'idihim, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya malaikati, ya malaikati, kullu 'amilin yatlubu ajrahu wa ibadi alladhina samu shahra Ramadana wa ibadi alladhina samu shahrahum wa kharaju.